Onekana ni kwamba unaona ilikuwa sawa kwa Mheshimiwa Raila kukosa kufika katika debate.
Hakukosa, hakukosa na hakufika ndio, lakini atazungumzia Wakenya.
Hakufika.
Nafikiri alisema atakuwa na baraza lake na yale yale masuala yale yale yote tungefaa kumuuliza, tutamuuliza.
Ina maana hakuona umuhimu wa lile jukwaa.
Jambo la muhimu, aliona umuhimu na nafikiri alielezea vizuri, na ni vizuri tukubaliane ya kwamba ulipoona debate ya kwanza ya makamu wa rais, ukianza kuleta Uhuru Muigai Kenyatta katika mjadala na Uhuru Muigai Kenyatta rais wa hii nchi hako pale, tunazungumzia masuala ya kuendeleza Kenya mbele, lakini wewe wataka kutuzungumzia, kutuleta tuwe sasa tunaangalia kimambo badala ya kuangalia sisi tunataka kuona rais yoyote mwenye anajitokeza. Ngoja kwanza Salim, yuajitokeza, uelezee wa Kenya.
Ndio.
Kenya imekula shida miaka hii, waiondoa kwa hii shida, waipeleka mbele. Lakini hata jana makamu wa rais huwa anazungumzia nini? Bottom up. Yazungumzia mama mboga. Sikusikia neno hata moja, hata moja likitamkwa. Alimaliza dakika 90 hakukumbuka. Hayo ndio maadili sisi umwangalia nayo.
Unaposema manake mgombea urais wa Azimio Mheshimiwa Odinga alisema kwamba hawezi kutumia jukwaa moja, hawezi kushiriki jukwaa moja na watu ambao wana alama ya kiulizi katika maadili yao.
Na nakubaliana.
Hicho kipimo cha maadili ni nini kwa upande wenu kama Azimio?
Kwangu mimi, wacha Azimio, mimi huyu sasa. Tumekuwa kwa serikali ya TNA na URP. Makamu wa rais wasema katika serikali ya TNA na URP hapo ndio kazi ilifanya. URP na TNA. Wakati wa kazi Jubilee tushashikana, hakuna kazi tulifanya. Maana hapo si ndio yasema handshake ilikuja. Kwa hivyo kumaanisha wakati wao alipokuwa na URP 50%, 50%, naye Mheshimiwa Rais na 50% ya TNA, hapo ndio kazi ilifanyika. Lakini wakasahau tulipoanza, mimi nikiwa seneta mteule, mimi nikiwa kiranja whip, tulipoanza kufikia 2016 mumekuja mumeanza kuangamiza Kenya. Hapo hapo ndio shida zilianzia. Shida ya kwanza, hii reli wasikia wakituzungumzia hapa kila wakati watuambia reli wao wenyewe. Unajua hakuna maana tukuje tumefika mwisho wa Kenya tunakuja kupiga kura, sivyo? Hao wenyewe wakaanza malumbano, Mheshimiwa Rais na makamu.
Nani na nani?
Hapo ndio tukaanza, hata nyinyi kwa magazeti yenu mkaanza kuandika kwamba reli haitaanza, reli ni hii. Dakika kidogo tukaanza reli. Tulianza vipi? Baada ya hawa wenye reli kuwaona wote wawili. Kwani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hajui? Ajua. Anajua mahali walianzia na Kibaki, anajua mahali tulifanya makosa. Jambo la pili, jambo la pili, tukakuja stima, tukaita last mile.
Wacha nichukue hii nukta hii kidogo. Ndio, ndio.
Last mile sisi wenyewe tukaja tukafanya biashara nayo tena. Unachukua pole moja ya stima waiuzia serikali 800,000. Wewe uko ndani ya hiyo serikali.
Nani huyo sasa?
Wewe sasa hapo usiniulize, sasa enda ufanye research yako. Hapo hapo si ni serikali tunasema ile serikali iko, sivyo?
Maanake wewe ndio unatoa haya madai.
Si mimi nasema na pia niko ndani ya serikali. Alafu unakuja unataka kusimama na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga umwambie, oh, stima iliharibika wakati sasa Jubilee, serikali ya Jubilee ilikuja na ikafanya handshake.
Wacha nichukue kwa Mheshimiwa Mwaura kabla hajapata mazungumzo, kwa sababu
Ala, vipi?